Nimepokelewa vizuri, nimewaelekeza mabinti namna nzuri ya kuwa na hedhi salama, lakini pia mapokeo yao yamekuwa ni mazuri kwa sababu wamejifunza na wameonyesha kuelewa katika yale ambao hawakuwa wanayafahamu. Kiukweli taasisi yetu bado ni changa, lakini tunajitahidi kwa namna ambavyo Mungu anatubariki kwa sababu tunafika kukutana na makundi tofauti tofauti. Ingawaje kwa kundi la vijana kwa sasa ni mara ya kwanza, lakini mapokeo ni mazuri, vijana wametuelewa, wamejua nini maana ya hedhi salama, na mpaka wamefikia hatua ya kutuambia kwamba si wasichana tu, lakini pia elimu hii wafikie hata na watoto wa kiume. Kwa hiyo tumepokea vizuri na naamini wakati mwingine tutaomba pia kutoa elimu ya hedhi salama kwa watoto wa kiume. Kiukweli jamii yetu inatufundisha vitu vingi sana. Kuna vitu ambavyo havihusiani kabisa na hedhi, kuna vitu ambavyo ni vya kitamaduni. Kwa jamii tunaomba isimame na sisi mabinti. Sisi mabinti kuna muda huwa tunatamani kuambiwa ni kweli uko kwenye hedhi, lakini unaweza kwenda darasani, unaweza kwenda kufanya biashara. Jamii isituache, jamii isimame na sisi, jamii itutetee, jamii yani ituone kwamba sisi pia ni sehemu, pamoja na kwamba tukiwa ndani ya hedhi.
Siku ya leo tarehe 16 tumeweza kutembelea chuo cha Mtawanya FDC kwa ajili ya kuwapa mabinti na kuwajengea uwezo juu ya hedhi salama. Kwa hiyo tumefika hapa, tumeweza kufanya mafunzo na imeweza kufanyika vizuri kabisa. Tunashukuru ushirikiano tuliopatiwa na walimu, lakini pia na wanafunzi wenyewe, kwa sababu tulichokilenga kimeweza kufanikiwa. Zaidi ni washukuru wanachama wote wa taasisi ya Tumaini Jipya Leo Foundation kwa kuwa nasi tangu mwanzo. Wamekuwa na mstari wa mbele kwenye kutoa michango, lakini pia kutoa msaada wa mawazo na ushirikiano wa hali na mali mpaka leo tumeweza kufanikisha ziara hii. Niwaombe tuendelee kujitoa kwa ziara zinazofuata ili tuweze kuigusa jamii kadiri atakavyokuwa tunajaliwa. Lakini pia nitoe ombi kwa wadau mbalimbali wa jamii waweze kutuunga mkono katika jitihada tunazozifanya katika maendeleo na ustawi wa jamii, katika masuala ya afya, elimu, lakini pia na ustawi wa jamii. Tuweze kuungana pamoja ili mwisho wa siku tuweze kujenga jamii ambayo inauelewa sahihi wa mambo, lakini pia inapata huduma ambazo inastahili. Asante sana.
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru wana Tumaini Jipya Leo Foundation kwa kutoa michango yenu kwa ajili ya kutuwezesha sisi kuja kutoa elimu kwa ajili ya hedhi salama kwa dada zetu. Pia kabisa nipende kuwashukuru wale ambao mmetupokea, wakazi wa hapa Mtwara, mmeweza kutupokea vyema na tumeweza kuwapa elimu, na naamini kabisa elimu tuliyowapa mtaenda kuitendea vyema katika miji jamaa, katika miji yenu ambayo inawazunguka. Naamini kwamba mtaenda kuwapa elimu vyema wale ambao walioshindwa kufika mahali hapa. Basi tunasema asante sana kwa mapokeo yenu, nasi kama Tumaini Jipya tunafikisha salamu zetu kwamba mmetupokea vyema na tunawashukuru sana sana sana.
Ni kweli tumepata ugeni leo siku ya Jumamosi, kwa maana ya ugeni kutoka Tumaini Jipya. Hii ni taasisi ambayo inajihusisha katika kutoa misaada mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kwa sababu tumepata elimu kuhusiana na hedhi salama, lakini pia leo tumepata elimu kuhusiana na namna gani tunaweza kutunza mazingira yetu ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo kwa niaba ya ofisi niseme tunashukuru sana kwa sababu elimu ambayo mmetupatia kwetu sisi itabakia kukaa katika vichwa vyetu, na hii itatusaidia pia kuepukana na unyanyasaji ambao unatokea, unyanyapaa ambao unatokea kwa mabinti zetu wakati wakiwa katika siku za hedhi zao. Ninaamini vifaa ambavyo mmewapatia vijana wetu kwa maana ya pedi zitawasaidia pindi wakiwa katika siku zao za hedhi, na hii itasaidia vizuri kuendelea kujifunza katika fani zao mbalimbali.
Elimu ya leo imenisaidia sana, maana kuna mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui ila leo nimeyajua. Na nitaenda kuwapa wenzangu elimu jinsi leo ambavyo tumejifunza. Nitaenda kuwapa elimu ambayo leo nimeipata, maana nimefurahi sana ambapo nimefika hapa, amenipa elimu ambayo vitu vingi ambavyo sivijui. Wanajamii naambia, yani tusinyanyapaane. Yani mtu kama akiwa kwenye siku za hedhi, akiwa nini, ambayo tusinyanyapaane. Ni mambo ya kawaida, ni mambo ya kupita.
Kwanza kabisa nipata elimu vile ambavyo nilikuwa sivifahamu nimevifahamu. Labda nilikuwa nafahamu mimi, mwenzangu hawezi kuvifahamu, nilikuwa nashindwa jinsi ya kumuelezea. Pia wamefika watu wa kutusaidia sisi kuelezea, na tunawashukuru sana, wametupa mafunzo ambayo kaelewa kila mtu. Kwa ufupi wenzangu wote wameelewa. Kwa nilichokipata hapa, naweza nikatoa mafunzo kwa watu ambao wapo hapa, nikawaelekeza hiki kibaya, hiki kizuri, kwa mafunzo niliyopata hapa.
Nikiripoti kutokea hapa katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mtawanya FDC mkoani Mtwara. Mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media.